Waziri Eugene Wamalwa, viongozi wote waliofika hapa, wachungaji wetu na ambao wametupatia neno nzuri, hata kama sikuwa nimefika, na wananchi wote hamjamboni. Bwana Yesu asifiwe. Basi mimi naitwa Seneta Joe Nyutu wa kule Murang'a, na tunafanya kazi na Seneta Seki ambaye anaenda kuwa gavana. Na mimi nataka kuomba msamaha viongozi wetu, wachungaji, nimekuja nimechelewa, ni kwa sababu sikuwa na habari, nilikuwa nimezima simu kwa sababu nilikuwa natafutwa eti kwa sababu ya kusema uwanja mahali fulani wa Keno hautanyakuliwa. Nikafungulia simu saa hii nikaona viongozi wetu wako hapa, ndio sababu nimechelewa. Lakini hata hivyo mimi sitaki niseme mengi, ila tu kuwaomba viongozi wetu walioketi hapa, vigogo wetu, our principals, ni lazima wakae pamoja, kwa sababu jukumu lililo mbele yao, wakigawanyika, huyu chui ambaye ameingia zizini na anaendelea kula kondoo anaweza kuendelea. Na kwa hivyo tunawaomba vigogo wetu waliokaa hapa, tafadhali, iweje ama iweje, lazima mkae pamoja, manake ni jukumu la kuokoa Kenya ambalo limetwikwa mikononi mwenu na Mwenyezi Mungu. Mimi viongozi wa makanisa yetu nataka kuwaomba muombee rais wetu. Kwa nini? Kwa sababu I am increasingly getting very worried about the mental health of our president. I'm very worried because you cannot have a president do things that even a drunken man cannot do. Hakuna mtu hata mtoto wa shule ya msingi anayeweza kutangaza kwamba mtu amekufa kama jamii yake haijajulishwa. And that is why I say I am getting very worried about the mental health of our president. Na kuna vitu viwili, Mheshimiwa Seki, nimegundua tumekuwa tukidanganywa kuhusu William Ruto, na ndio sababu hawa viongozi lazima waungane ili wamtoe. Moja, tumeambiwa hajawahi kunywa pombe katika maisha yake. Mimi siamini maneno yale anasema siku hizi, kama hajaanza ulevi basi kuna kitu ambacho hakiendi vizuri katika akili yake. Pili, tumeambiwa ati amesoma. Yeye amekuwa akisema amesoma mpaka sasa, ati amesoma kuliko marais wengine wale waliomtangulia. Lakini juzi amesema alipoita walimu akasema, unajua ukitaka kufaulu unachagua naibu wako ambaye amesoma kukushinda. Now, we do not have a professorial degree in this country. Professor Kindiki's degree, the highest, is a PhD. Hiyo ya Ruto pia ni PhD. Kama basi ya Kithure Kindiki iko juu ya William Ruto, the only conclusion is that William Ruto's PhD is a fake degree. And that is another thing that we have discovered. And we want to tell him, even if he went to school, but even people who do not go to school cannot do things that he's doing. Ameenda juzi kule Eritrea, sijui Eritrea ama Ethiopia, ati anadanganya bila kuona aibu, ati Wakenya walikutana wakaamua watachanga ili wajengee maskini nyumba, akijua ni uongo. Mimi naogopa sana hali ya afya ya kiakili ya rais wetu. Lakini mwisho tuseme kwamba sisi tumejipatia katiba mwaka wa 2010 na tukasema kabla ya mradi wowote kuletwa kwa wananchi, wananchi waulizwe maoni yao, public participation. Sasa amekuwa akituambia ati anajenga masoko. Sasa wewe ukijenga soko la ghorofa hapa, na Wamasai hawa wao wanajua ni vipi wanavyonunua mbuzi kutoka kwa wengine, unajenga masoko umeuliza nani? Sisi tunachohitaji ni laboratories in our junior secondary schools. That is what we need.
What we need is a good health system, a working health system. We do not need market structures in the village that are storied and that are not used by anybody. William Ruto, please talk to people. They'll tell you what they need. We do not all need all those things. Wewe tunajua unataka kuuza chuma na mchanga na simiti. Tafadhali, Kenya si biashara yako. Kenya ni yetu sisi wote, na tunataka utuulize kama tunataka nini. Sisi ndio walipa ushuru. Kwa sababu nimeona chumvi imeanza kupanda, wacha nikome hapo, lakini mara ya mwisho niwakumbushe viongozi wetu, tafadhali mkae pamoja. Wahubiri wetu, muombee huyo jamaa. Asanteni sana.
Asante sana Mheshimiwa Nyutu. Lakini I intend to believe that hii mambo ya masoko ni hii pesa yetu ya housing. Na hii pesa ya housing imekuwa mingi mpaka sasa wanadai ya kwamba wanatengeneza soko nazo. Hakuna pesa ambayo inatoka kutoka kwa consolidated fund, mfuko ya serikali na budget ya serikali inatengenezwa masoko. Ni pesa ya housing, ile pesa ya ushuru ya housing ambao Wakenya wanatengeneza. So wasitudanganye kama sisi ni wajinga. Hiyo pesa si yao, ni yao wananchi. Kama ni hiyo masoko, ni yao wananchi wamecontribute, wametengeneza masoko yao. So wacha kutuchezea. Mheshimiwa Maanzo, wakili wetu mkubwa na tena ni kiongozi ya senior senator wetu, ni kiongozi wetu kutoka Senate la Kenya. Karibu.
Asante sana Governor Seki. Asante mama.